Na tuifurahie siku ya pekee, asubuhi njema ambaye Mungu ametubariki kuiona. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu, na ujumbe wetu unasema kutambua nguvu ya nadhiri. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20 hadi 21. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwapo pamoja nami akanilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Mungu Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo kutakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mpendwa na rafiki yangu, asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akusaidie na kufunulia nguvu iliyoko ndani ya nadhiri inayotoka ndani ya kinywa chako pale unapomwahidi Mungu au unapoweka nadhiri juu ya jambo fulani ili Mungu akufanikishe. Ndani ya nadhiri ndiko kuna hatima ya kile ulichokiomba. Kwa lugha nyingine, nadhiri imebeba hatima ya kile ulichoweka nadhiri nacho. Matokeo ya kile ulichokiomba inatokana na nadhiri uliweka mbele za Mungu. Maandiko anasema wakati Yakobo alipokuwa anapitia mapito yake na akafika mahali akalala jangwani, mahali ambapo hapakuwa na watu. Katikati ya yale mapito akafunua kinywa chake kuweka nadhiri mbele za Mungu, na kuweka nadhiri ya kwamba Mungu akiwa atafanikisha maisha yake na kumlinda na kumpa mahitaji yake, ndipo atakapomfanya Mungu awe Mungu wake, na ndipo atakapomjengea Mungu mahali. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nadhiri imebeba nguvu ya mahitaji uliyoyaomba. Unapoweka nadhiri mbele za Mungu kwa jambo lolote, huna budi kutekeleza kile ulichokiweka. Maana mara nyingi Mungu anakuwa mwaminifu kufanya, lakini sisi tunakuwa si waaminifu kufanya yale ambaye tunamwahidi Mungu. Na unapoweka nadhiri alafu tangu ile nadhiri inazuia baraka zingine ambazo Mungu angekusudia kukubariki, kwa sababu umeweka nadhiri na hujaiondoa. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyeiweka nadhiri. Maana yake unapoacha kuondoa nadhiri uliyoweka mbele za Mungu, unawekwa kwenye kundi la wapumbavu, wakati wewe si mpumbavu. Ni kwa sababu Mungu anatambua nguvu ya nadhiri, kwamba nadhiri imebeba matokeo ya maombi unayoyaomba kupitia nadhiri. Ndio sababu anasema ukimwekea Mungu nadhiri kwa jambo lolote, kwanza usichelewe kuondoa, usikawie kuiondoa. Maana anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiondoe. Kuna mambo mengi tumeshindwa kuwafikia kwa sababu tuna nadhiri tulizoweka mbele za Mungu na hatujawahi kuiondoa hiyo nadhiri, na hiyo nadhiri imekuwa kifungo mbele ya macho yetu. Ndio maana maandiko yanasema mtu akiweka nadhiri na asiondoe, ile nadhiri inageuka kuwa dhambi.
Kwa hiyo ningetamani asubuhi ya leo utambue nguvu ya nadhiri ulizoziweka mbele za Mungu. Ayamkini kuna mahali unatamani kufika, lakini kilichokuzuia usifike hapo si shetani, ila ni nadhiri ulizoweka mbele za Mungu. Ayamkini umeweka ukiwa kwenye nyumba ya Mungu. Ayamkini umeweka nadhiri ukiwa katikati ya tabu, kwenye mapito yako, na ukamwambia Mungu, ukinivusha nitafanya hivi. Na Mungu amekuwa mwaminifu kukuvusha, lakini wewe hujakuwa mwaminifu. Ayamkini umeweka nadhiri juu ya kusimama na kazi ya Mungu. Kuna nadhiri nyingi ulizoweka ambazo zimefunga nafsi yako. Huwezi kufanikiwa kwa sababu ya nadhiri hizo. Ni lazima uziondoe. Sikilize mpendwa, nadhiri imebeba nguvu ya pekee sana. Ndio maana katika Waamuzi 11 mstari wa 30 mpaka 31, Yefta anaweka nadhiri ya kwamba Mungu, ninapokwenda vitani, utakaponipigania na nitakaporudi kwa ushindi, nitakutolea sadaka. Hakutaja sadaka gani. Aliporudi, aliyemlaki ni mtoto wake wa kike. Akasikia vibaya moyoni mwake, lakini kwa sababu aliweka nadhiri, ilimlazimu afanye kama alivyoweka nadhiri. Hata alipojaribu kuzungumza na mtoto wake, yule mtoto akamwambia, fanya kama ulivyomwahidi Mungu, fanya kama ulivyoweka nadhiri na Mungu wako, maana Mungu amekuwa mwaminifu kukushindania vitani. Mungu ameweka maadui mikononi mwako. Nataka nikuambie asubuhi ya leo mpendwa, ondoa nadhiri uliyoweka mbele za Mungu, maana nguvu ya nadhiri ni nguvu ambaye usipoiondoa inaweza ikazuia mambo mengi yasitokee kwenye maisha yako. Mungu akamfanikisha Yefta kupitia nadhiri, na Yefta akawa mwaminifu kutekeleza ile nadhiri. Ndiposa ukisoma kwenye kile kitabu cha Samuel wa kwanza mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 11, maandiko yanasema Ana akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso. Alikuwa katikati ya majonzi kwa sababu ya kutokuwa na mtoto muda mrefu, miaka mingi. Mke mwenzake alikuwa akimtukana na kumbedha na kumdhihaki, lakini Ana akaomba maombi ya nadhiri kwamba Mungu, ukifanya jambo hili, ukinipa mtoto wa kiume, nitakutolea mtoto huyo, nitamleta mbele zako naye atakutumikia. Sikiliza mpendwa, baada ya Mungu kumfanikisha Ana, Ana alimleta yule mtoto mbele ya madhabahu na kumwambia Eli, huyu ni yule mimi ni yule mwanamke niliyelia mbele za Bwana, niliweka nadhiri ya kwamba Mungu akinipa uzao, katika uzao huo nitamtoa huyu amtumikie Mungu. Nikuambia asubuhi ya leo mpendwa, kumbuka ni nadhiri ipi uliyeweka mbele za Mungu. Kumbuka ni maombi gani ya nadhiri uliyoyaomba, ili uitangue hiyo nadhiri, kwa sababu nadhiri itafungua malango yako yaliyofungwa. Tambua nguvu ya nadhiri, kwamba nadhiri imebeba yatima ya kile unachokiomba. Na tuombe. Mungu mtakatifu uliye hai, nakushukuru asubuhi ya leo kwa kunipa neema ya kusema na mtoto wako. Ukamfungue ufahamu, akumbuke nadhiri aliyeweka na hajaiondoa, ili apate kuiondoa, ndipo malango yake yafunguke, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni rafiki yako Mwalimu Bishop Daniel Mathew, Arusha, Tanzania. Namba yangu ya simu ya maombi na ushauri ni 0766 92 11 70.